Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. This is Kieleweke TV, guys, okay? And don't forget to subscribe, like, comment, share, okay? Today nataka kuambia wale wenye wako Kenya wanatamani kukuja Gulf ya kwamba ukikuja usidhanie unakuja kukaa mahali pazuri, usidhanie unakuja kuishi mahali pazuri. Jua ya kwamba nyumba zenye unakuja kupata kama ni nyumba yako, kama wewe ni maid, hii ndio nyumba unakuja kupata. Upahatike sana upate nyumba yenye iko mzuri, mnaishi pamoja na mabosi wako, but mostly hizi ndio nyumba maids wanatengenezewa. Ziko na baridi sana na zinakuanga na joto wakati wa joto, okay? Hey, nakwambia jamani, omba Mungu sana, usidhanie huku ni raha tu, si, huku si raha jamani, huku si raha guys, okay? Ukiangalia imetengenezwa na mabati na hapa chini imetengenezwa tu vizuri tu, lakini juu ni mabati tu ya halafu na mlango mnaona vile imetengenezwa. Ukiangalia hapa ni outside, sijui kama mtaona jamani, hapa ni outside guys, okay? You see, this is Gulf country, okay? Yeah. Haka ndio kanyumba unapata kanatengenezwa juu peke yako, unakaa peke yako, but it's good for privacy. Unakaa peke yako, hakuna mtu mwenye anakupigia kelele, but kuna baridi, kuna kuanga na joto, shida mingi, okay? Lakini ya kwamba angalia, kama saa hii ni wakati wa baridi, baridi hapa usipochunga utakuwa mgonjwa zaidi zaidi zaidi. Okay, haya wacha tuingie ndani muone vile kunakaa ndani. Wengine wanauliza ndani kunakaa vizuri ama kunakaa aje? Ndani utaweza pata kuko vizuri, kumetengenezwa chini vizuri, kumetengenezwa. Hey, utaweza pata kuko vizuri ndani, but kuna baridi juu ni ya mabati, na huku kama saa hii wakati wa baridi ni baridi itaweza kufanya ugonjeke kama hakuna ile fire ya joto, utaweza kuwa mgonjwa. Na most of the people au mabosi wa Gulf hawapendi kujali wafanyikazi sana sana, si rahisi upewe hiyo nini ya joto, lakini wachache sana ndio wanajali maids zao. So ukiangalia, wacha tuingie ndani moja kwa moja uangalie vile kuko ndani. Ndani kuna wengine wataweza uliza ndani kuko na wifi, kuko na stima, kuko na nini, kuko na kila kitu. Okay, tuingie ndani sasa ndio muone ndani kuko aje. Hapa ni ndani guys. Ukiangalia sicha hii hapa nilikuwa nakaa kitambo wakati nilikujia, lakini sasa nikafanya nini? Nikahama kutoka hapa juu nilikuwa naona nagonjeka baridi na joto, nikahama wakanipeleka nyumba zao. Sasa tunakaa pamoja nyumba yao pamoja. Okay, sasa hapa iko na kila kitu, okay. Ukiangalia ni kama saa hii sasa hii ni store. Sasa ukiangalia hii ndio kitanda, acha niwaonyeshe jamani. Hii sasa ndio kitanda. Hii ndio kitanda. Ile sasa ndio wanaitanga ile ya kuweka baridi wakati wa joto, but imeharibika, hailetangi baridi vizuri, but sasa unajua ukiwa maid si rahisi utengenezewe ile nini hiyo fan vizuri, si rahisi watengeneze juu because wewe ni maid na hii nyumba wanaona hakuna mtu mwenye ataweza ishi, ni maid tu. Sasa si rahisi wakutengeneze, but ukiishi nyumba yao ile sasa yenye tunashare nyumba pamoja, ukiwaambia imeharibika lazima watengeneze juu wanajua kuna mtu ataweza ishi hapo wa pekee, yani mtu wa kipekee, yani mgeni ataweza kuja na akae hapo juu ni nyumba mzuri, okay? Lakini hii sasa hakuna haja juu wanaona ni maid tu atakuja kukaa hapa, hakuna shida, hakuna haja ya kutengeneza. Lakini kuna wabosi wengine wazuri, kuna wengine wabaya, so ina depends, okay? Ina depends ni boss mgani umepata. Unaona iko na stima, okay, imeweka stima. Stima hiko iko na ukiangalia hapa iko na wardrobe, wardrobe iko, yeah, wardrobe iko na chini. Ukiangalia chini hii sasa ni kama store juu hii 2 years ago sijawahi kuja huku, nilikuwa nakaa huku kitambo, na wakati nilikuja hapa vitanda zilikuwa hapa Mbili tu, tulikuwa maids wawili. So hapa nilihama juu nilibaki peke yangu na baridi ilikuwa inanimaliza kabisa na joto pia, nikaona sitaweza kukaa hapa. But ni kuzuri juu hakuna mtu mwenye anataweza kupigia kelele na hakuna mtu mwenye anaweza kustua kustua juu uko peke yako. Ukitaka kuingia live TikTok una enjoy peke yako na hakuna mtu mwenye anakupigia kelele, okay? Na hapa chini wanakuwekea carpet, utaweza pata iko na carpet na yeah, kuko hivi, yeah. Kama unatarajia unakuja Gulf kukaa mahali pazuri, jua ya kwamba nyumba zenye unakuja kukutana nazo mingi mingi ni Gulf ni hizi. Hizi ndio wanatengenezea maid shagala kadama. Hizi ndio nyumba kadama shagala wanatengenezewa, na zinakaanga juu kabisa, zinakuanga juu kabisa, yani zinakuwa far kwa nini, asikai karibu na nyumba zenye wanakaa, okay? Ya, hizi ndio nyumba. Kuna wenye wanataka kuona juu juu inakaa hivi, inakaa hivi, okay, inakaa hivi. So sasa kama hii wakati wa baridi, baridi ikikuja sana unapata hizi mabati zinaanza kuleta maji maji ndani. Maji maji maji. Hey, usipochunga na kama hakuna ile nini ya kuweka joto hapa utagonjeka rahisi sana, rahisi sana, Rahisi sana. Na ukiangalia, so kitu yenye nataka kuambia wale wenye wako Kenya wanatamani kukuja Gulf, ujue ya kwamba unakuja kufanya kazi, si eti unatamani kukuja kuishi mahali pazuri. Jua ya kwamba mahali penye unakuja kukaa utaweza pata mahali pabaya kuliko mahali penye ulikuwa unakaa Kenya. So ujue ya kwamba kama unaamua unakuja Gulf, weka 50-50, upate nyumba mbaya, upate karumu kabaya, upate karumu kabaya, upate rumu nzuri, upate bosi mzuri, upate bosi mbaya. So wewe ukae na Mungu wako, ujue ya kwamba kitu yenye unaenda kukutana ni Mungu tu ndio atakudirect ukae na mtu mzuri ama ukae maisha mazuri. So hiyo ndio chenye nataka kukuambia hivi. Don't say eti Gulf ni good, eti Gulf ni kuzuri, eti Gulf utaenda kukaa maisha mazuri. No, no, it depends mahali penye unaenda, it depends nyumba zenye unaenda, juu nyumba hazifanani. Lakini mostly hizi ndio nyumba zenye wanapenda kujengea shagala, hizi nyumba ndio wanapenda kujengea shagala. Mostly wale watu wenye wanakaa, wanajenga kwao, wale mabosi wenye wamejenga kwao, unapata hii nyumba, lazima upate hii nyumba. But wale wenye wamenunua si rahisi upate hii nyumba. Umenielewa? Wale wenye wamenunua si rahisi upate hii nyumba. But wale wenye wamejijengea nyumba zao, unapata hii nyumba lazima ikue wamejengea shagala ama maid. So, umenielewa, ha? Wale wenye wamejenga, mostly utapata hizi nyumba ziko. Lakini wale wenye wamenunua, kama sahii brother ya bosi wangu amenunua nyumba, nyumba yenye amenunua, hii nyumba, aka kanyumba kako, but nyumba yenye niliona ya shagala ni nyumba yenye iko smart, yani hiyo room ni smart tu, iko pamoja na wao tu, ni nyumba moja tu, na room ni smart. So juu amenunua, si eti amejijengea peke yake. So ukinunua unapata tu hiyo nyumba, nyumba ya shagala inakuanga ndani ni nzuri, lakini nyumba yenye wamejijengea lazima upate haka kanyumba juu. Haka kanyumba lazima ukapate kamejengwa juu. Umenielewa? Okay? Ni hivyo basi basi. Ukipata hakuna hii nyumba, ujue ya kwamba hiyo nyumba imenunuliwa. Ukipata hakuna haka kanyumba, ujue ya kwamba hiyo nyumba imenunuliwa, si eti wamejijengea. So ni hivyo basi, okay? Guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like, comment, share, okay? Kuna wenye wataweza uliza, hii wardrobe iko peke yake hapa inafanya nini? Hii iko na manguo, but sasa hakuna mwenye anafanya nini? Hakuna mwenye ana nini?
Iko na vitu hapa ndani, iko na manguo, iko na maviatu. Se, wenye watakuja kuvaa, wenye unapata mtu, utaweza pata mtu mwingine anakuja hapa hana kitu, hana chochote, anakuja tu anapewa. Namtolea hapa juu mimi sipendange hizi vitu zenye wanafaa tena wanakupea. So mimi naambia kama mtu mwenye hajiwezi kabisa anakuja tu. Saa zingine tunakuanga hapa shagara wawili, shagara watatu, kama kazi iko mingi sana, unaona plot nini yangu, compound yangu ni kubwa sana. So sometimes unapatanga shagara wanakuja, naletanga shagara wengine wanakuja wananisaidia kazi. So unapata yule mwenye hana kitu unakuja namtolea hapa ka kitu kamoja hivi, anaenda nacho. So mimi sikuangi na shughuli na hizi vitu zenye wamesafa. Okay. Inakuanga hivyo guys. Yeah. Inakuanga hivyo. Hata unaona hapa hivi kwa nini?